Maswali ya masomo, lakini kujibia maswali ya maisha. Maisha iko na maswali ngumu sana. Asante. Thème yenye inaandikiwa kwa affiche nasema cette fois-ci, na mimi naona Pastor Benjamin alishaipenda sana. Ni mtoto ambaye ananimezaka sana, na nawaza ndafundisha cette fois-ci leo wala kesho, hapana, ndaifundisha kwa programu zeniko nazo. Mais Mungu alinipa mission kwanza ya kubomoa kazi ya shetani na kujenga ufalme wa mbinguni na kusafisha kazi ya Mungu. Watu hawezi wabarikiwe na wako wachafu. Hata ukimpenda mtoto wako hawezi pata umpatie chakula kwa sahani ambayo inajaa takataka. Lazima kwanza itengenezwe vizuri ili abarikiwe. Kwa hiyo nitafundisha tu leo, kesho, kesho yake, alafu kule mbele nitawaka, na wale ambao watasikiliza leo watakuwa na baraka sana. Nina thème nasema juu ya esprit supérieur. Geukia voisin mwambie vile esprit supérieur. Esprit supérieur kwa Kiswahili tuseme roho wa juu, au niseme roho wa ukubwa, au niseme roho ya grandeur. Kwa tafsiri nzuri sana, mtu haiko taille, mtu haiko taille mrefu sana, mfupi sana. La parole de Dieu déclare que en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Mtu ni esprit. Hii dunia kama hauna grandeur d'esprit unaweza kufa mbele ya wakati na wanakuzika mbele ya wakati. Maintenant nda décortiquer pendant quelques minutes esprit supérieur, na mimi naamini itakuwa baraka sana kwako. Weka mkono juu, sema Mungu nisaidie nielewe, unipeleke viwango vya juu, ndani yangu mkae roho ya juu, katika jina la Yesu. Kitu ya kwanza inaonesha esprit supérieur ni kutawala katika kujishusha, la domination dans l'humilité. Ça c'est la première des choses. Mtu mwenye kuna esprit supérieur ni mtu mwenye hajiinuake, lakini anaimpoza ka autorité yake. Kwa exemple kidogo ni chumvi. Chumvi inaweza tawala mchungu mais auione, hautaona chumvi mchungu. Mais michanga unaweza iona mais haipane onjo. Mtu anaweza kuwa na nguvu sana mais hataki kuonekana, hana mabega, unasentir que huyu mtu ana domine mais ndani ya kujishusha. Yesu ni exemple typique. Biblia inasema kwamba Yesu ni yeye aliyeshuka, alitoka mbinguni akashuka, na alipofika kudunia hakuna jina kubwa kuliko jina la Yesu. Mtu mwenye na esprit supérieur anaweza ongea na kila mtu, mais kila mtu haiko mwenzake, na humilité yake anaweza weka watu mu piège ya kumzoea, kumbe alijifunza tu kuyua kwamba kushuka njo maisha. Mtu wote mwenye iko na orgueil hawezi dominer, lakini mtu mwenye iko na humilité, kujishusha, atatawalaka tu. Ikwe mu mariage, ikwe mkanisa, ikwe mu ministère, hautakuwaka fort, hautatawalaka kama una esprit ya kujishusha. Acha nikwambie kitu kimoja kwamba benye yaona njo vya mingi, kwenye uyafika njo kwa mingi, benye uyagusa njo vya mingi. Ule mtu unaikala naye pale anaweza kuwa msaada kwako kesho. Na maisha inazungurukaka, na kadiri iko nazunguruka, so unajua dunia iko saa ballon, sio bana banachapa so una ballon au niseme pneu, ukizungurusha hivi déjà uko na comprendre kama mwa biko wanashimama, wengine biko banaanguka. Njo dunia ile, dunia iko nazunguruka, iko naangusha bamoyo, wanakuwa maskini, wengine wanakuwa matajiri. Sasa usizarau mtu leo juu sama yako itazunguruka kesho asubuhi, na ule mwenye ulizarau anakuwa msaada kwako. Shika mkono ya voisin, mwambie uko na intérêt ya kujishusha, uko na intérêt ya kujishusha. Mtu mmoja aseme amen vizuri. Kuna intérêt ya kujishusha. Ukikuwa na ile ile kitu utaona kwamba ukienda, tunasema mara mingi sana, ukienda kule kubanque hautakutanaka kuko makelele, kimya, hakuwa hata ka radio ka information. Mais ukienda nafasi ya mapombe njo Una comprendre kumbe fasi ya fujo kwake kitu. Wakati muti iko na pousse, iko naota, mbegu haiotake na fujo, lakini wakati muti itaanguka ya kabambi inaangukaka na fujo. Kwa hiyo kuna wakati unaweza fikiri kwamba unavuma sana, kumbe uko kwenye maanguko. Na kuna wakati ni Mungu anafanya upuse, hautakuwa na fujo yoyote ile, na Bwana yuko nakupeleka juu. La deuxième des choses inaonyesha esprit ya grandeur ni excellence. Excellence kwa Kiswahili tunaweza ita nini excellence? Excellence ni fahari. Excellence ni fahari. Na mimi nampenda Mungu sana. Mungu ni wa fahari. Nous avons un Dieu excellent. Mungu ni wa fahari. Mungu mbinguni, niwapatie habari kidogo mjue za mbinguni. Mwache Mungu aitwe Mungu. Mungu njoo wa kwanza kupenda raha, wa kwanza. Na mimi nawaambia sasa, mtie mkichwa yenu, hamtaendaka mbinguni kuikala. Mungu iko sawa ule mzazi mwenye miko gisi mimi na wazaka mimi hata kwangu kunyumba salo yangu na watoto hatuonanaki, tunatembeleanaka. Mimi nekala kule chini na batoto biko juu fasi hapo, tunatembeleana huku chini. Mimi naishi na mama kwa mazingira mengine ya kupiga sente na kuomba huku, kule juu wanafanya vurugu kule. Na Mungu ni vile Mungu hata itikaka kuishi na mwanadamu hata siku hii. Mtie mkichwa wenu ili tangu aliumba bustani ya Eden aliachia Adamu bustani, yeye akaenda bakia, na akaambia Adamu, tutakuwa tunatembeleana meweni sikuonake kule, mi njo ndakuwa nakuya. Tunaona vizuri kusema Mungu ni Mungu tu, hapendi vitu ya kuzoeana sana juu hakuna kilulu ya mubaya sa mwanadamu. Mwanadamu akikuzoea heshima yote naisha. Hata siku parapanda Italia, tutaenda kule kusherekea harusi ya mwana kondoo. Mwisho anatuambia mrudie tena Yerusalemu mpya. Ile manyimbo sema tutaishi mbinguni milele haiko kwako. Mungu hataki ile. Mungu yeye peke anakuambia kwamba mbingu ni zake, nchi ni yenu. Sasa mtu mweko na esprit ya excellence ni mtu wa fahari. Mbingu yenyewe hakuna matope, hakuna goudron. Hii mko mnaona tunalia goudron, haiko mbinguni. Mwanzo mpaka mwisho ya mbinguni, bulongo yote ni or. Wewe mko na esprit ya kucreuser uende mbinguni, me utaribisha vitu kule, bulongo yote ni or. Aseme bibambazi ya Yerusalemu mpya ni madiama, ni majaspi, ni matourmaline, matières za kila aina. Kisha anasema nikamwona katika maono anavaa mkaba ya dhahabu. Mungu afalake lutambi. Yesu anavaa ya dhahabu. Mungu ni excellence, mpaka anafika niveau ya kusema or ni picha ya divinité. Or mpenda vya mzuri byote ni Mungu. Hakuna maisha mazuri kama kumtumikia Mungu, paske nous tuko na Mungu mwenye ni excellence. Ona hii mwili yenye tuko nayo, hii mwili tuko nayo kuna délai, uitike ukatale, bashaka iprogramme déjà, ikieneza 40, 50, 60, machafu hata unyole aye utie makeup aye, unatia huko inakatala, unafika mjua unakuwa saa mvula yenye ilinyeshia nyumba matope. Donc tunaanza comprendre kama huyu anaenda tu hata kama hataki 60, 70, mais tukisha kufa na kufufuka, anaturéserver mwili ingine yenye haitagonjwaka, haitakufaka, haitanukaka, ni ya milele na milele. Donc kushipenda ni kuamini Yesu. Kushipenda haiko kuuza plante ya $5000. Kushipenda ni kubakia kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ni excellent. Sasa mtu mwenye iko na excellence ndani yake anaweza kuwa hana pesa, me hautajua hana pesa, me anakula mzuri, hana pesa me anavala mzuri, hana pesa me hata lomba lomba kila mtu. Me kuna mtu tu anaweza inuliwa, me unaangalia huyu mtu hana excellence. Ye uliko kumoto na iko na muinji na mua, unaangalia mwa hii veste na muinji na mua iko naenda wapi? Oh, tuko na semina huu semina mwa ile muinji. Tulifika mu conférence mwa ba pasteur, hii ma conférence mnakulaka banawatilia chakula 12 heures, mais banasema kila mtu akwenda jipakulia.
Njoo kwenye tabia inaonekana pale ya watu. Mtu tu mzima anaendaka pale anapakamata hata viazi mbili tatu na mai. Mwenzetu alikuwa mbele yangu, alinifezeresha sana, anakamata ya kwanza, anatia ya pili, ya tatu, naona sahani nakuwa kidogo. Mimi namwangalia, mimi naambia frère, nini asisi yakula depuis jana. Mimi naambia hapa hapa njoo ulikia shibia déjà. Mimi nakuwa complexe, mimi mwenye nilikuwa naye na tena mtu wa vile anapakula vya mingi venye hata tamaliza. Unafika unaangalia kitu kidogo na zaraulishaka mtu. Mtu mzima munyumba hawezi kuambia ungoa chakula ya hivi na unangoya. Ni roho nguvu sana. Mtu mzima anasema niko na kwa kwenda, hata kama hauna unajiheshimisha tu. Esprit ya excellence ni esprit ya kutokupenda madharau. Maisha usipendake madharau. Maisha ukiona mtu anataka kudharau sana, mwache mbele ya wakati. Esprit ya excellence ni esprit ya kujitafutia mwenyewe, usidépendre na mtu wa 100%, mais ujue kujitafutia mwenyewe. Mais aussi esprit ya excellence itakukataza zambi zingine, haiko tu juu ya Mungu, mais unasema ah, siwezi fanya hii. Promesse déjà ya Joseph ni kukuwa mfalme au chini ya mfalme. Mwenye anampropose kuzini naye ni bibi ya Potifa. Potifa ni général. Or général haiko sana ministre, ministre iko yulu ya général. Autrement dit, Joseph angilala na bibi ya Potifa, na maandiko nasema mnakuwa mwili moya, angitoka mu niveau royal kwenye Mungu atampeleka, anashuka mu niveau ya bassesse. Hii notion alielewa Joseph, mais David hakuielewa. Analala na bibi ya soda wake, Mungu akamtosha mu royauté mpaka Mungu akamweka chini. Kuko wakati Mungu akisha kuinua juu, kuna vitu ingine unasemaka hii siwezi tena ifanya, hii zambi hapana, hii conflit ya burebure hii. Hata kama nje kuna nisema aendelee tu kunisema, mimi sitakuwa na time kuongea naye. Haiko jua kusikia, ulisikia, mais excellence haipermettre madébats zenye ziko inutile. Pourquoi tunapamba hii tapis kwa madhabahu? Eske tungitosha hii tapis hapa tuhubiri kusima? Hatungihubiri? Tunaipamba juu ya nini? Excellence. Na utaona kwenye batu kuna éducation balifunzwa, mtu hawezi ingia kwa hii tapis na matope, mvula ilinyesha, anatoshiaka hayo pale. Mais huku kwetu makaro ya kuna takata bia, mtu tu anakuwa anachomoka sasa, hii njo baraka she batumishi ya so, kunichafulia nyumba njo baraka. Mtu wa excellence ni mtu mwenye kuna usafi na pindukia. Niambie mtu mzima, jana ulijua gisi ulikula ilikuwa ni maragi yenye mafuta ilikuwa haikuwa mzuri. Asubuhi mbele uketi ulikula mayai kama mbili tatu, ukatengeneza bomu ya mubaya na huko tumule katikati ya watu. Unataka nini tokee? Na tena ukiharibisha mazingira, wewe ndio wa kwanza kujisemesha, nani huyu? Nani wewe? Na vile wa msaada wake unamuyuaka tu. Anakuwa anafanya nani huyu? Na mimi namwangasa ni wewe. Anatia macho chini. Kwa sababu hakuna roho ya kujipenda. Lakini esprit ya grandeur kwa tafsiri nyingine, kuna mtu yuko naandika, c'est un esprit qui comprend tout. Ni roho inayoelewa kila kitu. Kwa tafsiri nyingine ni roho ambayo inayoelewa kwamba kila kitu kinaweza tokea. Iko nguvu nielewe, ile ni ya watu wakubwa. Eske nyi mnayua kama tension kupiquer crise ni résultat ya ma mauvaise surprise? Donc il y a une nouvelle, une mauvaise nouvelle inakusurprendre. Paf! Mpaka unashtuka roho, unakufa le même jour. Mais mtu wa esprit supérieur ni mtu mwenye ye ashakuwa déjà préparé. Tunaelewana vizuri? Aishakuwa préparé kama tout peut arriver. Et c'est ça la grandeur. Ukitaka uishi maisha marefu, hii ikuwe siri yako leo. Kila kitu kinaweza tokea. Unaweza kuwa na pesa leo na kesho haitakuwa.
Unaweza tapiwa leo, unatukaniwa kesho. Unaweza kuwa mzima leo, anakwambia uko mgonjwa kesho. Na mtu wa esprit supérieur hawezi paniquer. Japokea mtu mmoja kanisa kule, papa mmoja hapa Butembo anakuwa Kagoma kule, jina Kambale. Anakia mu bureau yangu mbio mbio sana. Papa, wanasema sukari inapanda. Mimi naambia inapanda musoko au mwili yako? Inapanda. Iko ku 300. Mimi naambia una propose haya. Nataka andika testament. Mimi namwambia mwa ile testament usishindwe kutia jina yangu. Tia na mimi jina yangu kama mbairitie bako. Na mimi niko ndani. Uko na ngapi mkonti? Akasema kila kitu, naambia kala chini. Unaamini unaweza pona? Hii magonjwa haiponaki baba. Niombe tu mwisho mzuri. Nikaona kumbe papa kusajielewa. Nikamwombea, nikamwambia mercredi prochain uende upime sukari narudia ku normal. Kila mtu sukari napanda. Mnajua vile? Kila mtu inaweza panda, inaweza shuka. Kwanza omwe sukari pande, chumvi ikipanda. Aisha kuwa mzima, aliniprometraka baba, Mungu wako akipona ndakuzie kina hiki. Hata kiato sikuonaka. Me alishapona tayari. Me una sentir que muyeye hakukuwa prêt kupokea ile habari. Na saa unashindwa kuipokea, ndio tension inaingiaka, mtu anakufa. Kiokea voisin mwambie mimi niko tayari kila kitu. Hii vitu ya kusema Bwana anakuambia munyumba, mimi na regrette kukuoa. Bile vinasemewaka kama mariage zote. Bwana anakuambia uko porte malheur wangu. Kwanza ule baliniambiaka nikukatale sikuitikaka kamulozi we. Bile vinakuwa. Wewe sasa tunasema vile umwambia sasa tuko walozi shie wote. Do ukwe sa mwenye uko na uko na kiri dan tunamwambia tate yako na wewe ni mlozi we, mimi niko hapa. Utaishi maisha marefu. Garçon anakia kuprokwambia mimi na wewe saa hii binaisha. Fie mwenye aiwe mafundisho. Anaanza msubao, usiniambie vile, tunatoka mbali na kumodiri, hata kwa modi ule, hata kwa modi kama tu baba Simba iko na Mungu, nakupa 3 mois utakufa, hata kufa. Unaenda kwa nyumba, unakompose nimero, unamuita, jirudia mama yake, nakufa tu. Kama njoo utakuwa vile, batakuzika mbele ya wakati. Sasa garçon anakia kwambia, nasikia ye binaisha muyeye. Mtu wa esprit supérieur anaanza tusema nashukuru Mungu sana kuona ananiepusha na venye siyue. Labda nilikuwa najikaza kuwe na onjo mlozi wangu wa kesho. Nakutakia kila laheri. Fanya maisha yako na mimi nafanya yangu. Après un mois unakutana fie munjia habari ya garçon fulani, hata msema mubaya, anakwambia garçon yuko bien. Mshaka achana sembo bilifikaka juu haikukuwa destin. Haikukuwa destin na peut-être mimi ndio nilikuwa mbaya kwake. Mais tuko bien, hakuna shida. Mais weye wakiachana na weye habari ya fulani, hey, pepo mama mshukuru kuniona niliponyokea. Ulifanya yeye na pepo senka. Il faut comprendre que vyote vinaweza. Unaona, wakati vita iliingia Goma pale, kuna watu walikuwa na pesa mugini, na avant kwanza vita iingie, kuko watu walikuwa na pie mwele mugini, haiko hata venye biko Goma kwanza. Mtu anafika mwako anakuambia tosha pesa zako zote zenye uko nazo, unazitosha. Anakuambia tosha kama na gari unaitosha, alitosha na manguo unaitosha, na mama kwako unaona unaitosha. Kisha anakuambia okay, tunakuiba, unatupa, okay, tusindikize, unawasindikiza, banaenda, unangali kamata $50,000, gari tano ilienda na hauna manguo na mama mko alikuchungulia déjà. Kama hauna esprit supérieur, si njoo kufa ile, njoo kufa ile. Mais umwa aliniitaka na papa balinivula manguo mbele ya mama, nikamwambia ungali vile au vala vala, si nisha vala, kaambia kwa kanisa, na maisha inaendelea vile. Basi unawazia uko na problème, kumbe mwa hii dunia kuna watu biko na maproblème za kushinda zako. Unaambia kuna mtu alikomanda kama ballon za manguo za Père Noël. Una ile manguo ya Père Noël.
Alikomandaka yo déjà mu décembre, il faut le 25 décembre ifike auzishe, bakaibloquer kudwa bakie libérer mume, atauzishia nani? Kuna mtu mwingine anakwambia kuna problème alazini na fille, kisha fille anamuita après moi aseme iko na mimba na mama yake alishayua, mais myomba yake wa colonel iko na kutafuta, na shangazi wa mfumo anasema atakupiga mlonge. Unaona ni shida, haiko shida moya mezina. Ukikwepa mfumo tena, bahati mbaya ni fio wa seza njo unaweza una butembo na kugeukia, njo unaona mtu munjia iko anashisema hako, unafikiri mwenda wazimu, kumbe vitu vina pita. Sasa ile huko nawaza shida, usiwaze ni shida. Tanzania nilisema kule, weka mkono kwenye magonjwa iko mtu wa hapa anachia, wa hapa anachia. Mary moto alikuwa anafanya kimwili hivi. Nikamuuliza kufanya hivi njoo hai ase yote anakwambia niko na diabete, niko na tension, niko sijui na kifafa, niko mtu moya. Ambia wazee moya, wewe acha kulia. Benzako baliachiwa heritage, na ukiwaona leo habana kitu. We mwenye ukuachiwa kitu, mais quand même au moins unasema tu hata kama sipatiliwa heritage, mais na mimi leo Mungu ashanikumbuka. Donc nilisha conclure kama stress ni choix. Stress ni choix. Kama uchoisir kuwa stressé au utakuwa stressé. Siku ulipata furahi, siku ukupata furahi, bana kutukana furahi, bana kubariki furahi, parce que mwa dunia muko ma surprise agréable. Le stress c'est un choix. Nisaidie utransmettre ile message kwa quatre personnes, mwambie jikaze kufurahi. Jikaze. Leta amen zaidi ya voisin. Jikaze kufurahi. Juu usipokuwa vile dunia itakubadilikiaka tu na utaregreti. Ile ndio nguvu zetu katika huduma. Mimi hakuna neno naweza kunitikisa muhuduma. Hakuna. Kama lita Yesu Beelzebuli. Nilamkaka tu asubuhi moya hivi Goma kule, mtu ananipigia simu. Asema mzee huko? Kaambia ndio. Asema Mungu alisema ulikufa. Kama mwenye alikufa njoo mwenyewe huko naongea naye ase basha tuambia ushadae vraiment. Dunia ni za kuona ungali mzima. Hata nakupigia simu mzee habari. Asolubesha mimba. Ah. Nilibebesha wewe wapi kumgongo? Ase Mungu asifue basi kama ni bongo. Unauliza watu kama haukazi unaweza saidia haraka haraka. Mimi nasema mroho hii uchafu ya nje haina kazi kwangu. Mimi najijua gisi niko. Dunia iko tayari kwa kutungia kila kitu. Kuna mtu aseme amen. Kamata point ingine, esprit supérieur ni roho ya kuinua wengine. C'est un esprit qui élève les autres. Mtu esprit supérieur ashushake wengine. Mtu akiimba kumshinda anasemaka Mungu apewe sifa. Tena apande. Kuna joueur mwa mudunia, mimi nafataka football sana na sidhani kama ni zambi na sina mpango wa kuiacha, usinishauri kwa hili. Sasa kuna joueur mwa anaitwa Cristiano na mwingine anaitwa Messi. Mu generation yabo hakuna ba joueur sa bale bawili, na banakomparaka sana bale bawili comparaison. Me bakauliza Messi, unaonaka Cristiano aye? Kasema hatuyapataka joueur saa ule mwa hii kizazi yetu. Unaona? Bakauliza futere moya hivi, unaona Cristiano aye? Akasema ni juu tuko na bahati, mi bakiniweka pale. Unaona batu wenye abajua baitikanake, me mtu mwenye anajua anapendaka mwingine akuwe anajua zaidi. Mtu wa esprit supérieur anainuaka wengine. Cinquième des choses, mtu wa esprit supérieur hakritikake, me anachangeaka objet ya critique.
Par exemple, unaangalia kiatu ya mwenzako iko mbaya sana, mtu wa roho ya juu hawezi critiquer ile kiatu, anamuulizaka numéro ya kiatu ni ngapi. Mais bumbafu yeye anakuwa teko naomba, anafungula macho anaangalia eh. Sasa aba njo wanajiletiaka mashida pasipo kujua. Kotakutana kuko problème, uchanger le problème kwa solution. Mais aussi mtu wa esprit supérieur ni mtu mwenye aitikake kila kitu, mais anakuwaka na vérifier. C'est important. Naambie mijo Joseph, wanasema Joseph alikufa, baba yake anafanya kilio, anaanza lia. Mimi siwezi lia kuniambia mtoto alikufa na nianze lia, juu mniletea nguo yenye na yala damu. Nalia koma. Nabauliza bie nini ilimuua nyama, wapi ilimuuia? Nyama maana ilikula na nywele, ilikula na nini? Twende tuone nataka trace kamoya kenye kalibakia. Donc mule Jacob mulikuwa muna esprit ya vérification. Il faut savoir vérifier même les informations. Panakuletea habari juu ya fiancé yako, juu ya bwana yako, unafimbana tayari. Mtu akili haamini yake kila kitu. Juu mtu wote mweiko na wivu juu ya mwingine, hata msemeaka mzuri sana kuletea habari déjà una comprendre kama iko animé na jalousie yenye iko yake. Iko nguvu sana Mkristu atukane mwingine Mkristu, iko nguvu sana atukane mchungaji samani, mais baadui ya bachungaji ni wengine ba bale wafie balikuwa balifanya montage Goma, balisema balituma ni bachungaji fulani, balitupatia $30. Unaona, banalipiwa pesa wachungaji fulani, banasema tucréer kitu moya hivi, tupime hata kumshusha juu anatusumbua sana. So, adui ya pasteur ni mwingine pasteur, na pasteur mweiko na Mungu hawezi combattre mwingine pasteur. Na wakati unaletea mtu habari mwenye anakupendaka haitikaki hata ya kifo, baikwambia alikufa fulani, unasemaka ni bongo, hata kama ni kweli. Maana ukiona mtu iko naitika ma mauvaise information juu yako, maanake iko na roho ya chuki juu yako wewe. Ambia voisin ukuwe na vérifier, usikuwe na amini amini tu. Mnavumisha vumisha kule, al pasteur Benjamin anagonjwa. Or che tunaya kama iko na garde nini? Tai. Alienda kwa hospitali ndio anasema mai inapunguka avec raison. Analalamika sana, anahubiri sana, anaomba sana avec raison. Na tai inarudia sana kuwa mzuri. Mais tena nishaona tumbo inaanza kuya, jikaze sikuye. Jikaze ubakie gisi huko na afya itakuwa ya mzuri sana. Juu bunene ya mingi nayo haiko mzuri. Mekutu mko ni hapana alikula sumu, wewe ulimpa au tate yako. Oh, iko sasa meza papier. Vitu ya vile ndio iko nafanya mnaingia mazambi ya bila kujua. Hata maliza hii mwaka wote kufa mbele yake. Juu tuko na agano ya longévité, hata kufa. Ni explique maandiko kwa dakika fulani tatubariki sana. Biblia inasema hivi, Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji akatulia. Fanya mkono hivi kama utaweza, fanya juu na kutulia. Okay, tabiri, sema siku moja nitakuwa juu na nitatulia. Naeleweka? Amuyanielewa? Kwa sababu kukua juu na haiko facile. Je reprends. Kukua na iko facile. Dada, unatuambia unatulia juu ungali chunga Mungu akupeleke kisha ufanye nini? Toka tu mwa hii matope ya hapa kwetu, upande avion mpaka Dubai mpaka Turki, kisha urudie na ubakie ule ule, manake uliokokaka. Benzenu tu akipanda tu anarudia anafika hapa, anakuwa na kamshwari mkilte nini? Hewa hewa ya wapi? Na tunaiwa kwenu ni karibu na Nzuki tu, alipanda lakini akashindwa nini? Iko shida sana.
Utoke tu mbale wenzako ufanye mariage na we na mtu mwanaonekana, kisha uanze kutuconsidérer tena. Kutufia akifanya mariage anakuwa tuna mkono hivi mkanisa. Mbona tena ongea na fulani sasa, siwezi ongea na watu wenye waole wake mie. Baniharibishie nyumba yangu. Unasababu kama ulikuwa kesha déjà, mais Mungu anakutosha chini. Gusa tu mfuko $100,000 yako na ubakie ule ule. Frère, usijijake mwiko yulu na ungali chini. Yulu kupata stabilité, il faut résister ku force ya pesanteur et ce n'est pas n'importe qui. Kuwa juu na kutulia. Haiko blague. 28 ans niko na prêcher parole de Dieu. Kuna fasi nishaenda prêcher, wananibeba kwa kipoyo. Mnajua kipoyo? Kipoyo ni ile wanasuka kitanda saa ya wafalme ndio wananitia yako. Kipoyo wanatandika na vikwembe. Nawaza huduma ni vile. Banapokea simba. Na mimi nakuwa tu yulu saka mwami pale. Najisikia vitu iko sawa sawa. Narudia kule mtu kunigusa hako anasema nilipona kanser. Nawaza njoo huduma ile. Na kuna fasi nisha prêcher mtu kuna nizomea mkutano. Dunia iko na mara yake. Ukimwangalia hautaprêcher. Utakuwa unamwangalia nafayo. Nilimkosea kitu gani? Jua nitukane vile. Njoo dunia ile. Kukusifu, kukuchafula, mais pamoja na vile vyote ifo fanye nini? Ya kwanza siku moja nilibarikiwa naenda ubiri, nafikiri ilikuwa wapi kule, sitaki niseme usiende hapo. Na ubiri pale. Ndamaliza séminaire nafikiri dimanche, jeudi papa mwana akaniangalia kwa hotel ananibariki pesa mingi $10,000. Nashindwa tulia. Nashindwa tulia na ile furaha. Naita pasteur. Oh, mimi narudia kwa nyumba huko Elisha. Séminaire yaisha. Anaambia séminaire unarudia juu, anaambia tuko na urgence kwa nyumba. Juu ya 10,000. Kuliko anaambia papa séminaire hayaisha. Unakata mkutano sasa hapa mimi naambia mimi hapana, mimi kama sijisikia ufaa kitu sifake tena. Mimi nakwambia balikia na baadhi ya kanisa wanavala malinette mpaka pale 15h mkutano nataka anza si anao hata. Maskini shashiba. Donc niko sawa. Ni shangu nenepa. Ase papa unataka enda wapi? Mimi nakwazika. Msinikaze kubakia hapa. Nishasikia tu nijiende. Kumbe ni ile tu franka. Njo papa mwaka niangalia wa hekima akanambia usiharibu kazi ya Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia. Nikasema liwa. Nikamwambia basi mwache ni nawe. Nikaenda nao pale, nafika mshambre, namaliza kuvala, naangalia franga sasa. Sipataiba hizi franga. Nashindwa kutu juu ya 10,000. Nakamata kwanza franga yangu natia chini ya kitanda, narudia na baangalia tena. Fika tena nje, nasikia roho nasema sikuiweka bien. Narudia tena mule mule. Sasa tutachelewa ibada, naambia nyinyi kama mtaenda. Nikaenda prêcher le vendredi, Mungu alifanya kazi nisiaonaka. Mama mwa alikuwa tasa 15 ans. Mungu akamvisite ile siku. Nikahubiri, nikahubiri mpaka dimanche. Mtu mwana kanibariki parcelle ya 40,000. Unaona? Ambia voisin tulia, vingine viko. Wewe juu ya kitu kidogo hautukumbuke hata. Mwingine alikuwa hapa kwa ministère, alikuwa mgonjwa akamwombea akapona, aisha hama iko natukana ministère. Me kumbuka kwenye ulipitaka hata unasema me un jour nilikuwaka pale nilipitaka na Mungu akanibariki. Nakutabiria mambo mawili. Siku takuwa juu, tulia. Leta amen zaidi ya kawaida. Sema nitakuwa juu na nitatulia. Mwenye ile unabii aipokee. Mwenye ile unabii aipokee. Mwenye ile unabii aipokee. Mudomene yako utakuwa juu na utatulia. Muministere yako utakuwa juu na utatulia. Mufwaye yako utakuwa juu na utatulia. Sema nitakuwa juu na nita.
Tanitii usitoke na siamaliza, ubarikiwe. Fanya hivi, sema kwa jina la Yesu. E Baba, roho ya kunipeperusha mi Gabriel Tikiko ninaikatala leo, nitaenda juu na nitatulia. Hii iko wapi? Eh? Juu ya nini? Hii na avyo ya wapi ya kilo? Avyo inatuliaka. Deja mna comprendre que iko na esprit supérieur ya kupigana na force ya pesanteur. Hii inatulia juu ya nini? Juu kuna mtu mwanaikamata. Ndio maana hawezi kuwa stable na una baba wa kiroho. Itakuwa nguvu sana. Ifo kukuwe mtu mwenye anaukamata ukuwa juu. Kuna mtu aseme amen. Kuwa juu na kutulia. Okay, niwapose question. Yesu anasema hivi, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiri maskini habari njema. Wapi kwenye Baba, Mwana, Roho Mtakatifu balionekana mu Nouveau Testament? Ni siku Yesu anabatiziwa, njo rencontre ya Trinite ilifanyikaka mara ya kwanza. Yesu ni mwana ndani ya maji, Roho Mtakatifu akashuka kama njiwa, kisha Mungu Baba akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, mumsikilizeni. Deja Trinite ikaonekana pale. Yesu, roho yenye ilikuwa juu ya maji inatoka juu ya maji inashuka juu yake. Njo maana tamu zoruba mitume wote walipanique, mais yeye alikuwa anafanya nini? Alikuwa analala. Kwa tafsiri nzuri, alikuwa anatulia, parce que esprit supérieur yenye ilituliaka mu Genèse ilikuwa ndani yake. Petro alipaniquer, Marko alipaniquer, mais Yesu alikuwa anafanya nini? Papa, utatulia ye mtempête, utatulia ye mzoruba. Ningelikuwa Yesu angeniambia, mwalimu, niko na lazima ya kutulia paske roho yenye iko juu yangu ni ya kutulia tulia tu. Petro anasema kuangamia yetu haikwambie kitu. Yesu alikuwa kimya. Oh, mwenye anatulia njo anaweza tuliza, paske alikuwa anatulia akatuliza zoruba. Mais mwenye atulie hawezi tuliza. Je sais très bien que hii passage yangu tena itainua watu, nasema itainua watu, lakini hata inainua watu, Mungu awapatie stabilité. Sema kwa jina la Yesu, mi Gabriel Tikiko, siku nitainuliwa, Baba unisaidie nitulie. Geukia voisin, mwambie tulia. Ameona mwimbaji mwenye hayayua imba sana, kimpatia mikrofoni hapa, mtu tumeko na maîtrise ya kuimba sawa ba Jeremy, anafikaka tu hapo, unasikia inua mkono juu, Mwokozi we, na nguvu inatembea. Mwenye hayayua, punga mkono, punga mkono, punga, sema fire. Sasa watu wanakuangaliaka, anasema huyu ni mlozi wa wapi? Mwimbaji hashimamishake watu, mais upako yenye iko ndani yake, watu wenyewe wanaanza shimama, wanaanza abudu, na utasentir que huyu anataka imba, anafika ku microphone pale, hana pupa saa bale mama fataki hapana pupa ku microphone, microphone iko tu pale, neema ya Mungu. Mais utaona mtu mwenye ajua akifika pale, ya kwanza ni check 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 check. Kisha anageukia kwanza musicien fa ile maintimidation yote, sikia hata sauti njo mi vraiment shona kule kwetu shi Batoto yangu wanajua papa pene vya mbaya. Kwetu sha utasema oh, bandugu, msikie tu maneno, msisikie sauti. Tunakufungia. Kwetu shia ifo tusikie vyote. Kama ni maneno sema basi usiimbe. Mais kama ni kuimba fuibe uko nafanya. Njoo kule kanisa yetu kila korali ni ya nguvu. Hawezi simama pale na uko wa nguvu. Juu mimi peke nakwambia acha hii kazi, tafuta ushemasi. Mimi siko vitu ya kutiana moyo. Batoto yote ya kanisa kule walikomalia pale unapashwa yua ubiri. Si hatuwezi kupanga pale aseme oh juu uko na courage. Tukiona unahubiri ya kwanza mara moja mara pili mbaya tunasema hautapana tena pale. Kama unaweza kala na mimi miaka yote na au ubiri maana utaniua kesho. Tunakuinforme mzuri uye kama kazi ya Mungu inakuwa namna gani. Hawezi modérer culte na hauna utulivu. Il faut kumodérer na uko na maturité. Wale wote ambao hawashimame ni wachawi. Saa moya ule ni kilema, saa moya ipe kanajua kama pantalon tuboko kunyuma, hauye marezo. Il faut kukuwa na maturité ya kuongea na watu. Ah, stabilité ni kitu kikubwa sana. Mungu atusaidie, na mimi najua tutatulia. Mtu mmoja aseme amen. Kama Daniel aliinuliwa, Biblia ituambie juu alikuwa na karama ya kutafsiri ndoto. La Bible déclare que le roi élevait Daniel plus que tout le monde parce que dans lui il y avait l'esprit supérieur. Ndio français nasema. Muyeye mulikuwa esprit supérieur. Je te communique cet esprit supérieur. Donc usitoke bien aimé. Mungu hayatuonja, Mungu hayatubariki, Mungu atatubariki. Mais siku Mungu anatubariki, jikaze kuwa na roho ya kutulia. Jikaze.